Muulizaji anasema, je, kiwango cha kutoa zaka kwa mwaka huu wa 1437 Hijria ni kiasi gani kwa dollars, yani US dollars? Jawabu, kiwango ambacho mtu akimiliki katika pesa huwa kinamwajibikia kutoa zaka kama kitapitiwa na mwaka mzima, yani kiwango cha chini kabisa kinachowajibika kutolewa zaka ambacho kinaitwa nisabu kwa lugha ya kitaalamu ni thamani ya gramu 85 za dhahabu. Kwa hiyo kinaweza kubadilika kwa mujibu wa mabadiliko ya thamani ya dhahabu. Hakiwezi kuwa kiwango kimoja kwa mwaka mzima kama ninavyosema suala mwaka huu. Kinaweza kuwa leo na kesho ni tofauti ikiwa dhahabu itabadilika thamani yake. Kwa hiyo mtu ambaye na hakika anamiliki kiwango cha chini kabisa, kwa sababu pesa zake ni nyingi sana zinapindukia kiwango cha chini, yule hana haja ya kuangalia kila mwaka, je, kiwango cha mwaka huu cha chini kabisa kinachowajibika kutolewa zaka ni kiasi gani, kwa sababu yeye ana mapesa mingi. Yeye anataka kujua tu kiwango gani kinamwajibikia kutoa, na kwa hiyo atajumlisha pesa zake zote alizonazo, halafu atagawa kwa 40. Jawabu atakayopata ndio zaka yake ambaye inamwajibikia kutoa. Ama yule ambaye hana hakika kama ametimiza nisabu, yani kiwango cha chini kinachowajibika kutolewa zaka, au hajatimiza, yule ndiyo atatazama thamani ya gramu 85 za dhahabu hivi sasa kiasi gani. Kwa mfano, kwa hapa Omani, gramu ya dhahabu hivi karibuni nimeangalia katika magazeti, bei yake ni riali 15 na kitu kidogo, riali 15 na besa fulani, ambazo kama utazizidisha kwa 85 utapata karibu 1300 riali za Omani. Kwa hivyo ikiwa mtu anamiliki 1000 takriban na 300, inakuwa tayari kwa bei ya sasa ya dhahabu anakuwa ameshamiliki nisabu ya pesa, yani nisabu au kiwango cha chini kabisa kinachowajibika kutolewa zaka ikiwa atakuwa nacho mtu bila ya kupungua kwa mwaka mzima kwa miezi miandamo. Na kwa hiyo ukitizama 1300 riale kwa dola zitakuwa kiasi gani, utakuta kama 3000 dola, 3420 na kitu, 3420 na kitu, 21 au 22 kama hivyo. Kwa hiyo mwenye kumiliki kiwango hicho kwa bei ya sasa ya dhahabu, ina maana huyo amemiliki nisabu, na kama kimepitiwa na mwaka mzima kiwango hicho kwa miezi miandamo bila kupungua chini hapo, atawajibika akitolee zaka, na zaka yake kama tulivyosema, anagawa pesa zote alizonazo, sio hizo za chini tu ambazo ni kiwango cha nisabu kinachoitwa, lakini pesa zote alizonazo ikiwa 4000, 5, 6 na kuendelea, zote alizonazo anazigawa kwa 40, ndio atapata ile 2.5% ya pesa alizonazo, na ndiyo ambacho kinamwajibikia kutoa kwa mwaka mzima. Kwa hivyo nisabu inajulikana kwa kuangalia thamani ya gramu 85 za dhahabu kwa bei ya sokoni. Ikiwa leo ni riali 15, basi ina maana atazidisha mara 85. Ikiwa gramu moja ni riali 15, atazidisha mara 85 kwa sababu nisabu ni gramu 85. Vile vile ikiwa ni kwa pesa nyinginezo, ikiwa ni dola, gramu moja inauzwa kiasi kadha, basi atazidisha mara 85 ndio atapata hesabu ya dola na kiasi gani ni sawa na nisabu, yani kiwango cha chini kabisa kinachowajibika kutolewa zaka. Ama kwa kubadilisha tu pesa za riali kwa Dola kama tulivyosema kwa Omani ni karibu 1300, basi kwa dola inakuwa kama 3421 au 22 kwa bei ambayo nimeiona hivi karibuni, lakini kama leo bei ni nyingine zinaweza vile vile zikabadilika. Wallahu aalam.